Hey, usiku umeendelea, usiku umeendelea mno. Anasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu mwenye kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu ana sikio, akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na asikie. Huu ujumbe ni wa kwetu, hautakuwa mbinguni wewe na kuambia. Epuka hizo propaganda, ondoka kwenye hizo propaganda. Mambo yako tayari yameshatimilika na yanatimilika machoni pako. Nawaambia wachungaji, badilisheni injili hiyo. Mmeshadanganywa kwa sababu mmeshagapigwa upofu kule kwenye vyuo vya Biblia. Naomba mbadilishe hivi vitu, kanisa litapitia dhiki hii hapa. Badilisheni kufasiri unabii, badilisha, badilisha. Sikiliza vizuri, kila kitu kinatimia. Unabii uko hapa, hautafsiri na akili za kibinadamu.
Religion and Christianity are the biggest things missing from this country, and I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. All Americans need a Bible in their home, and I have many. It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book. This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back America and to make America great again is our religion. Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong.
Angalia, ili apate kufika, kwa sababu ili afike anatumia ajenda kubwa ya muovu shetani. Ameshaingia naye makubaliano Trump, yeye hatokuwa na sera kama zile ambazo wanazifanya wanasiasa wengine. Yeye ameshaenda mbali, ameenda kuchukua sera za mnyama. Sera za nani? Sera za upapa ndizo anainuka nazo. Sera hizo za upapa, kumbuka papa yuko amekalia mnyama. Mnyama nani? Mwekundu sana. Nani? Shetani. Amekalia naye papa amekalia mnyama mwekundu sana, shetani pale Italy. Maana yeye ndio anapokea nguvu kutoka kwa shetani kuleta duniani. Ajenda zote lazima atimilize utawala wa Kirumi. Sasa sikiliza, kwa hiyo Trump anatumia ile ile nguvu na siasa na akili ya kuja na Biblia. Na ndio maana hapa nataka nikuonyeshe hii clip ili uone ya kwamba tayari unabii unaenda kujifunga.
Proud to be partnering with
Tayari ya kwamba anaahidi, anasema tunarudisha dini, serikali na dini zitakuwa kitu kimoja.
Who doesn't love God bless Who doesn't love his song?
Anasema yeye mwenyewe tunarudisha dini yetu, tunairudisha Biblia.
Who doesn't love his song?
Sio kwamba anarudisha Biblia, wanarudisha utawala wa Kirumi, anarudisha sheria za Kirumi.
Promoting.
Nataka nikuonyeshe Trump ni rais ajaye na ndiye atakayekamilisha mipango hii mizito pa kwenda kujifunga na kuinuliwa tayari 666.
Who doesn't love his Who doesn't love
Sasa Trump yeye hana siasa za wale wanasiasa wengine pale Marekani. Yeye ameshaenda kuibukia, ameenda kwa shetani kabisa na kwenda kuchukua ajenda za kiulimwengu, ajenda za shetani toka misingi ya ambapo unabii unapoanza kuzungumzwa. Sasa Trump anachukua ile njia ya yule mnyama. Sasa kwa sababu amechukua sera za mnyama kuzipeleka kwenye taifa la Marekani, na kumbuka nguvu ya yule mnyama iko wapi? Iko Marekani. Sasa Trump ili apate nafasi ya kwenda kusimama kurejea tena kwenye kile kiti, na ndio maana nakwambia anaenda kuwa rais, ili akapate kwenda pale kuwa rais, anachokifanya Trump anaangalia sera gani mnyama. Sera ya mnyama yoyote ukiishika lazima iwiki, kwa sababu zote ziko nyuma hapa. Sijui kuandamana, na ndio maana nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo Kenya.
Achana na masuala ya kupiga yule rais. Hiyo nguvu mnamshambulia huyo, hamjui. Nimewaambia kabisa huyo mzee, huyo rais wa Kenya mnamuonea. Kuna nguvu ya upapa nyuma ambayo sio tu Kenya, Nigeria imeshafika. Sio tu Nigeria, sehemu zote hao watoto sijui ndio wanaitwa gezi. Lakini nyuma ya yote maandamano haya ni upapa. Hakuna nguvu itakayoweza kuushinda. Mnamshambulia tu rais. Na ninawaambia na nimewaonya toka ile siku ya kwanza mnashambulia. Nimewaonya wa Kenya, nimewaonya, niwaambia mnashambulia rais wenu bure. Nyuma yake kuna upapa. Nguvu ya 666 inaandaliwa. Kwa nini Trump amepigwa risasi pale? Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya kafara. Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya jambo lolote ili kumuintroduce au kuintroduce nguvu anayotaka kuja nayo. Unajua Trump amepewa nguvu na tayari ana factor kwenye akili za watu. Na tayari watu wameshapata wanampa respect kwa sababu tu kwanza kile kitendo cha kupigwa risasi hapo, alafu ajafa na akaendelea kufanya nini? Kushangilia. Alafu baada ya hapo nini kinaenda kutokea? Akapata jina kubwa dunia yote, vyombo vya habari vikagonga. Maana yake ndio rais ajaye ambaye atakayesimama. Alafu na mtu ambaye aliyeweza kumpiga risasi alikufa pale pale. Yaani nataka nikwambie huyu mnyama ana uwezo wa kutumia njia yoyote kukuinua wewe ama kuinua ajenda zake ili zifike kwenye akili yako ziataki, kukuandaa kwa ajili ya kufika kwenye pambano la mwisho. Na hizi harakati zote sijui Trump amepigwa risasi, ni harakati za mnyama. Sasa sikiliza vizuri mtu wa Mungu, sera ile ile, maarifa yale yale anayoyatumia Trump amerudi na ajenda ile ile, anakuja ameshikilia Biblia. Ni ajenda na akili ya mnyama ili wengi wampokee. Waprotestanti watampokea, Wapentekoste watampokea, kila aina ya mtu na wale waliojiunga nao dini mpya Kiislamiki tayari duniani watampokea.
Papa Francis ni kiongozi wa kwanza wa kanisa Katoliki kuwahi kukanyaga katika rasi ya Arabuni ambako ndiko ulikozaliwa Uislamu. Amekutana na viongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu mjini Abu Dhabi katika ziara yake hii ya kihistoria inayolenga kuimarisha amani kupitia mdahalo wa kidini. Amekaribishwa kwenye kasri la rais kwa heshima kubwa. Ziara hii ya Papa imekuja wakati kanda hiyo ikigubikwa na vita vya Yemen ambavyo vinalishirikisha pia jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu likiwa na jukumu katika muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia.
Unafikiri hatoshinda? Atashinda. Ukristo una nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza kabisa ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba usiku umezidi kuendelea sana. Usiku umeendelea kupita maelezo, namna ambavyo tunaiona dunia inaelekea mwisho. Tunaona ulimwengu unafika mwisho, yani kitu ambacho kinachotuonyesha ya kwamba ulimwengu unafika mwisho ni yale ambayo Yesu aliyazungumza, yote yatatimia, na yote tunayaona kila kupambazukapo. Jamani, tunazidi kuona ya kwamba usiku umeendelea sana. Asubuhi inakuja, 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 asubuhi inakuja. Wakina mama, asubuhi inakuja. Yani siku zinapita zinaashiria asubuhi inakuja.
Usiku umeendelea sana. Kadri tunavyoutazama wakati tunauona usiku umeendelea sana.
Tukitazama vijijini, usiku umeendelea sana. Mashambani, usiku umeendelea sana. Mjini, usiku umeendelea sana. Makanisa, usiku umeendelea sana. Serikalini, jamani, usiku umeendelea.
Kila mahala kunaonyesha usiku umeendelea, karibu kupambazuka, karibu kupambazuka. Jamani, ishara zote mbingu zinatabiri, bahari limetabiri, anga linatabiri ya kwamba usiku umeendelea. Yesu anarudi, Yesu anakuja. Wakina mama mlioko huko, saa ya kuchangamka. Wakina mama mlioko pale Ulaya, saa ya kuchangamka. Usiku umeendelea, umeendelea. Mlioko pale Bukoba, mlioko pale Tanzania, mlioko pale Arusha, mlioko Malawi, Marekani, Msumbiji, pale Arusha, mama wapi, Uganda, Kongo, usiku umeendelea. Wapendwa, napiga mbiu ya kwamba usiku umeendelea. Jamani, usiku umeendelea, usiku umeendelea. Sijui tutasema nini, tutafumaniwa muda ambao tusiozani. Yesu anarudi jamani, muda ambao tusiozani, parapanda italia. Ninawaamsha, ninawaamsha, nimeendelea kuwaamsha ya kwamba usiku umeendelea. Kila jambo limekamilika, kila jambo linalomleta Yesu liko mbele yetu, liko mbele yetu. Siku umeendelea, siku umeendelea, siku umeendelea. Niseme kwa lugha ipi? Niseme usiku umeendelea. Dalili ambazo Yesu alizisema zote zimetimia. Unabii wa manabii ambao Yesu aliutoa kwa kupitia nabii wake Yohana katika kisiwa cha Patmo, wote unakaribia kufika mwisho. Tunangoja utimilifu na tayari umetimia. Ufunuo 17 umekwisha kuanza kutimilika. Ufunuo 13 nao uko mbioni kujifunga. Huo ndio tunaonao unaelekea mwisho, maana uko kwenye hitimisho. Ufunuo 17 pia umeshatimia kabisa, nadhani uko umeshatimia kabisa. Lakini Ufunuo 13 huo ndio tunautazamia, ambao ni mwishoni kabisa, mwishoni kabisa. Hebu sikiliza, sikiliza. Nimekuwa nikizungumza sana ya kwamba usiku umeendelea sana. Nikuambie tu, funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama hawa, nakushukuru kwa ajili ya hawa ndugu, nakushukuru kwa ajili ya wakati, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, nakushukuru kwa ajili ya Roho wako ambaye anazidi kutukumbusha na kutuonyesha ya kwamba wewe unakuja. Baba, utusaidie tusije kuachwa na safari yako. Wewe ujapo katika ulimwengu huu, Baba, usituache. Na kusihi na kukuomba, nami miongoni mwao nisaidie Mfalme, nisikomee kupaza sauti, nisaidie na unitie moyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba usiku wetu umeendelea sana. Mfalme wa falme anakuja. Oh, ninayo habari njema, habari njema, habari njema ya kwamba usiku umeendelea sana. Hebu ngoja nikuonyeshe jinsi usiku ulivyoendelea. Nimekuwa nikikusomea katika Ufunuo, nataka nikuonyeshe ya kwamba usiku umeendelea mno, umeendelea mno. Kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekamilika. Unangoja nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Hebu sikiliza katika Ufunuo 13, Ufunuo 13 nikuonyeshe kitu hapa. Usiku umeendelea mno. Ufunuo 13, soma pale kuonyeshe kitu leo, nikuonyeshe kitu ya kwamba usiku tayari pamekaribia kupambazuka. Kila kitu kiko tayari, kiko mbioni. Sikiliza katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama alikuwa ni mnyama, alikuwa na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kichwa cha simba. Yaani yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mwingi. Katika mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba Kimetiwa jeraha la mauti. Maana yake tunauona ufalme wa Rumi hapo unazungumzwa, ufalme wa Rumi unatoka katika bahari, maana yake unatokea duniani. Nimekuwa nikikuonyesha ya kwamba ufalme huu ulitawala kipindi cha nyuma kabla Yesu hajaja. Aliukuta utawala wa Kirumi umetawala dunia, haukutawala taifa moja. Ulichukua dunia yote ukaitawala. Utawala wa Kirumi ulitawala sana. Sikiliza, lakini katika miaka ilipofika miaka 400 pale ukawa umepoteza nguvu, ulipoteza nguvu, lakini ukaanza kutafuta tena nguvu. Papa aliweza kukamatwa, ambaye alikuwa ni jemedari Betha, ambaye huyu aliweza kumkamata akampeleka kwenye gereza. Papa akafia katika gereza. Kwa hiyo ndio maana jeraha lake la mauti likapona, maana alionekana kama, sikiliza, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Maana yake utawala wa kipapa, utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu. Yule jemedali alimkamata akamchukua akamfunga katika gereza papa wa kwanza, ambaye alikuwa anatesa kanisa lake, ambapo alikuwa anashurutisha kanisa. Utawala wa Kirumi ulikuwa umetawala dunia, ukashika serikali katika dunia na ukashika serikali katika kanisa. Maana yake ulikamata madaraka, yani serikali na dini ikaungana ikawa kitu kimoja. Katika miaka hiyo serikali na dini vikaungana vikawa kitu kimoja. Kwa hiyo sheria ililazimishwa kwamba hakuna chochote ambacho kitaelekezwa kwenye nchi ama katika utawala huo, katika taifa hilo, katika ulimwengu huo. Wakati wa utawala huo hapakuwepo na mtu wa kutoa sheria ya kwamba hii itakuwa ni ya kanisani ama hii itakuwa ni ya kidunia. Maana yake mfalme ama utawala huo wa Kirumi ulipokuwa unatunga sheria zake, maana yake zilikuwa zimeambatana na serikali. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ikitoka sheria kama ni kuabudu kitu fulani, ilikuwa lazima kwenda kuabudu. Na ndio maana mitume wakauawa. Kwa sababu gani? Walikataa kuambatana na hizi sheria ambazo shetani katika utawala wa Kirumi aliziingiza katika miaka hiyo katika utawala wa Kirumi. Kwa hiyo aliwaangamiza mitume, wakauawa, wengine wakakimbia, wakaenda wapi? Wakaenda katika taifa la Marekani ambako ndiko kulitangazwa uhuru wa kinini, wa kuabudu. Sasa sikiliza vizuri, ndipo Biblia inaeleza hapa, kimoja cha kichwa chake kilionekana kana kwamba kimetiwa jeraha la nini? La mauti. Maana yake ni utawala wa Kirumi ulionekana umetiwa jeraha la mauti. Maana yake kiongozi wa utawala wa Kirumi wa serikali hiyo kipindi hicho akakamatwa na jemedari Betha, akampeleka kwenye gereza huyu papa wa kwanza, akafungwa na akafia gerezani. Na ndiyo maana inasema Biblia, utawala huu ulipoteza nguvu. Na ndiyo maana ya kusoma neno hili, nasema nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la nini? La mauti. Utawala huu ulikuwa unalazimisha sheria, ilikuwa ikitolewa inaenda mpaka inanyanyasa uhuru wa kuabudu, kwa sababu ilikuwa ni serikali iliyokuwa imeungana na dini. Serikali ilikuwa imeungana na dini. Sasa sikiliza vizuri, Biblia inasemaje hapa mbele? Nimekusomea sana kila siku hapa. Katika anasema hivi, angalia vizuri anavyosema hapa. Angalia, Na pigo lake la mauti likapona tena, dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Maana yake jeraha la mauti, Yohana anauona tena ufalme huu katika ulimwengu, katika nyakati za mwisho. Ufalme huu, utawala huu wa Kirumi unakuja kuibuka tena, ukapata nguvu, utarejesha nguvu. Yohana aliuona ufalme kipindi hicho ukawa umepoteza nguvu. Nimekwambia alikamatwa papa akafia gerezani, ambaye alikuwa anawatesa taifa la Kirumi, serikali ya Kirumi, dini ya Kirumi, empire ya Kirumi ilikuwa inawatesa mitume na manabii walikuwa wanauawa kipindi hicho. Ilikuwa inalazimisha kukanyaga Biblia, kufundisha mafundisho yasiyokuwa sahihi, mafundisho ya Bikira Maria, mafundisho ya Tusali Rozari, mafundisho mbalimbali, mafundisho yaliyo kinyume na Mungu, kinyume na Biblia, kuabudu sanamu, kumwabudu shetani. Kwa hiyo jeraha lake likapona. Yohana anaonyeshwa tena katika nyakati hizi ya kwamba jeraha lake akaliona limepona, kwamba kumbe unabii huu Yohana anauona tena kwa mara nyingine, ufalme huu anauona tena Yohana unaenda kuinuka kwa upya. Na ndio maana hapa sasa anaposema, anasema hivi, jeraha lake la mauti na pigo lake la mauti likapona, na dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Maana yake baada ya ufalme huu kuinuka tena, baada ya ufalme wa Kirumi, utawala wa Kirumi utakapoinuka, utawala wa kishetani, utawala wa shetani, utawala wa namba 666, baada ya kuinuka tena, Yohana anasema dunia yote ikaustajabia, dunia yote ikaushangaa, dunia yote ikastaajabu. Kwa nini staajabu? Iliona tena utawala wa kutisha kama vile ambavyo Yohana alionyeshwa wanyama wote wanne. Maana yake nimekuambia fasiri ya mnyama. Biblia inaposema kisha nikaona mnyama, maana yake ni falme, watawala, ni serikali zilizokuwa zimeinuka katika dunia, wakina Nebukadneza, ufalme wa Medi na Wajemi, wakina kina Alexander. Ufalme huo ndio unazungumzwa, ni wale wanyama wanne Yohana anaonyeshwa. Lakini pia utawala huu pia alikuja kuonyeshwa Daniel katika Danieli 7 ukisoma pale, na Danieli pia alionyeshwa ufalme huu. Danieli mwenyewe alistajabu, akamstajabia pia ule mnyama wanne. Na Yohana na yeye alipomuona huyu mnyama wanne alimstajabia huyu mnyama wanne, maana alikuwa ni tofauti na wanyama wengine. Na ndiyo maana hapa Biblia inasema hivi ya kwamba hivi, inasema hivi, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia nani? Mnyama yule. Maana yake hata Yohana alipouona katika miongoni mwa wale wanyama wote wanne aliowaona, ukisoma katika Ufunuo 13 utaona pale, kuanzia Ufunuo 13 hapo mstari na kuendelea, utaona pale Yohana anasema kisha nikaona mnyama, kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Baharini maana yake ni duniani. Bahari nimekuambia ni dunia. Naomba ujifunze hizo funguo za unabii, nisikilize vizuri. Kwa hiyo Yohana hakushangaa wale wanyama wote watatu, lakini Yohana anakuja kuona mnyama wanne akamstajabia na akashangaa, akaogopa, maana mnyama yule alikuwa hana mfano, alikuwa hakuna wa kufanana, alikuwa fanani na wanyama wengine. Yohana akastajabia. Ukisoma katika Danieli 7 pia Danieli mwenyewe anaonyeshwa huo huo ufalme, na yeye alipofika katikati ya ufalme ule wa nne, maana yake yeye mwenyewe, yeye Danieli alizimia kabisa, akazima. Alipozimia, Bwana akamwamsha, malaika akamwamsha, akamwambia Yohana, amka, endelea, andika, andika ndoto hii.
Ni ndoto hii, maana lazima itimie, lazima itimie. Danieli akasema, Bwana niruhusu niweze kuwepo katika nyakati hizo, ambapo Danieli alitamani kuona ili ashangae, ili aone kizazi hiki, aone utimilifu wa unabii huu. Danieli anamwambia Mungu alipokuwa anamwonyesha, anamwambia Yesu kwamba natamani niwe, unifanye niwe mpaka wakati huo, nifanye niwe hai. Baada ya kuona akasema nifanye niwe hai. Mungu Yesu anamwambia kwamba hapana, Yohana, muda wako umefika, wewe andika njozi hii, maana itahubiriwa katika nyakati za mwisho na lazima itimie, haitakawia, lazima ifanye nini? Itimie. Wewe andika, kisha naenda kapumzike, maana haya yote unayoyaona ni ya wakati ujao. Pumzika, usubirie wakati wako. Kwa hiyo Danieli hakupewa ruksa ya kuwepo mpaka muda huu, lakini aliomba ruksa ya kuwepo mpaka muda huu, lakini Mungu aliruhusu aweze kupumzika, na amelala mauti, anangoja parapanda ya Bwana. Sikia, yeye mwenyewe Danieli aliogopa yule mnyama wa nne, maana ni mnyama mwenye akili, ni mnyama afanane na chochote, ni mnyama afanane na wanyama wengine, anatumia akili ya namna ya kipekee sana. Sikiliza mtu wa Mungu, nataka unielewe. Yohana mwenyewe anawaona wanyama wanne, akastaajabu, akasema jeraha lake la mauti litapona tena, ufalme huo wa Kirumi utainuka tena katika dunia, na utakapoinuka ufalme huu ambao uliwaua mitume, uliwaua manabii, uliwaua mitume, wakauawa kwa vifo vya ajabu, ndio ufalme ambao ulimuua Yesu. Sasa kwa nini dunia istajabia? Ni kwa sababu ni ufalme wenye mambo ya ajabu, ni ufalme wa kishetani. Dunia yote ilistaajabu. Ehe, mnyama anaendeleaje? Hebu nisikilize vizuri mtu wa Mungu, nimekuwa nikikusomea sana hapa, nisikilize vizuri upate kunielewa. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu hapa. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Mstari wa 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Maana yake wakamsujudu yule mnyama, maana yake ule utawala dunia itamsujudia dunia kukumstajabu, maana yake itamuogopa. Ufalme huu unatisha, ufalme huu unalazimisha sheria zilizo kinyume na Mungu kwa lazima, kwa nguvu. Zitatangaza matangazo, zitaingiza sheria kwa upya, zile zile sheria zilizotokea kipindi cha mitume, wakauawa mitume, wakauawa, wakaangikwa msalabani. Sheria, unyama, utawala huu, mnyama huyu, utawala huu ukarudisha tena sheria. Ndio maana Biblia inasema wakamsujudia, anasema kwamba wakamsujudu yule joka, maanake shetani. Kwa kupitia huyu mnyama watu watamsujudu yule joka. Maana yake kupitia utawala huu wa Kirumi, kupitia utawala huu wa kipapa, kupitia utawala huu wa serikali ya Kirumi, kupitia utawala huu wa dini ya Kirumi, utakapoinuka tena, na umekwisha kuinuka tena, na upo tayari sasa tena, umepamba moto duniani, duniani. Nimekufundisha sana mtu wa Mungu. Papa yuko mbioni kila taifa. Nimekuonyesha masomo yangu yote, nimekupa historia yote na kuonyesha harakati zake. Jamani, hata ya kutengeneza umoja wa makanisa ulimwenguni ni yeye mwenyewe. Amewadanganya makanisa mengi, wameenda kujiunga naye kwa kuandaa katika wakati wa mateso ya watumishi wa Mungu ambayo yanakuja. Ndiyo tayari Abu Dhabi pale dini mpya imeshazaliwa, lakini yote hiyo amewadanganya kwa lugha moja ya kwamba tuungane, tuwe na umoja ili tuwe na tumwabudu Mungu vizuri. Yeye anazungumza tumwabudu Mungu mmoja, lakini hakuna nuru na giza viwezi kuchangamana, kwa sababu kuna watu mafrimasoni walisaini pale huo umoja huo, hakuna umoja wa hivyo. Maana yake umoja wa Kristo uliopo ni ule wa Mungu, roho mmoja, mafundisho aina moja, Yesu Kristo, jina la Yesu, ubatizo mmoja, na ndio umoja wa Kristo tunaotambua. Lakini umoja wa makanisa ulimwenguni ni umoja wa mashetani, kwa sababu ndani yake ni umoja ambao umeunganisha mafrimasoni, waabudu majoka, waabudu miungu mbalimbali, wote wamekuja humo ndani, wameungana humo ndani. Kwa hiyo ni umoja ambao hauendani na nini? Na Biblia. Maana yake ni umoja ambao shetani huyu mnyama ana ajenda zake, ambaye ni nani? Ni Papa, kupitia kurejesha ile nguvu yake ya yule mnyama wa kwanza, maana yake utawala wa Kirumi wa kwanza. Na ndio anaonekana hapa ameshaanza kuinukia kupitia wapi? Ameinuka kupitia umoja wa makanisa ulimwenguni, na wamempa nguvu maaskofu, wamempa nguvu makanisa, wamempa nguvu. Mnyama ameshapata nguvu kupitia nini? Umoja wa makanisa ulimwenguni, na ndio kiongozi hapo alipo. Na kanisa jipya ama dini mpya imezaliwa, nimekwambia sana, Abu Dhabi, Amerika ya Kusini, walifanya mwaka 2014, 2014 ndipo walienda kusaini, dini zote zilisaini pale. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hapo ndipo akaanza kupata nini? Kupata nguvu zake. Yupo katika umoja wa mataifa, yeye pia ni mwenyekiti. Nimekufundisha sana hilo, lazima ulikumbuke hilo. Yeye pia ni mwenyekiti hapo, kwa hiyo mamlaka yote anayo. Ana pembe mbili, ndio maana kwambia ni mfano wa mwana kondoo, naye ana pembe mbili. Tutaisoma hapo vizuri. Ni mfano wa nini? Wa mwana kondoo. Sasa sikiliza, kwa nini narudia rudia kila siku haya mambo? Narudia rudia haya mambo ili kusudi upate kuelewa unabii kadri unavyoendelea kutimia. Narudia ili kusudi upate kuelewa. Sikiliza vizuri mambo haya. Kwa hiyo sikia, wote watamsujudu. Maana yake kupitia Papa, kupitia umoja, kupitia mnyama na utawala huu wa Kirumi utakapoinuka, na tayari umeshainuka, tayari umeshaweka ajenda. Katika kikao cha G7 ameweza kuhutubia. Wewe mwenyewe umeona kikao kile cha juzi hapo Misri walikwenda, hata Samia alikwenda, hata mataifa na marais walikwenda pale kwenye kikao cha G7. Lakini pia kuna mipango 17 ya Umoja wa Mataifa ulimwenguni. Nadhani hata dunia, hata Tanzania hapa, hata Marekani, hata yani dunia yote na mataifa yote, nimekuambia hivi kwamba wanahusika na hiyo ni ajenda mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba wanaenda kusimamisha mpango huu. Sasa kuna jambo hapa nataka nikwambie, na ndio maana nimekuambia tayari usiku umeendelea sana. Nisikilize mtu wa Mungu, unisikilize vizuri. Sikia vizuri, anasema hivi. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno ya makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 40 na ngapi na miwili. Akafunua kinywa chake amtukane nani? Mungu. Unajua ameshaanza kumtukana nani? Papa. Ameshaanza kufanyaje? Ameshaanza kumtukana. Kwa nini? Ushoga ni kukufuru hapo. Ushoga. Alafu juzi anazungumza kwamba unajua hakuna jehanamu. Wenye dhambi wanapotea lakini moto haupo. Huyo huyo ndio anatukana hivyo. Maana kapewa kinywa anaanza kutukana. Anatukana hapo. Anamtukana nani? Mungu. Anazungumza kwamba hakuna dhambi. Yaani mwenye dhambi haendi motoni na hakuna jehanamu, hakuna moto wa milele. Ndivyo hivyo. Angalia, hayo ndio makufuru ya kumtukana Mungu. Sikiliza vizuri. Angalia, ni mnyama huyo huyo ambaye ndio anatumiwa. Ni umoja wa makanisa ulimwenguni, yeye ndio kiongozi. Sikiliza vizuri hapo nielewe tafsiri yake. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana juu jina lake, maskani yake na wakao mbinguni. Sikiliza vizuri tena, akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa na watu wote wakao juu ya nchi. Watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Cha nani? Cha mwana kondoo aliyechinjwa katika tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Maana yake akapewa uwezo wa kupigana na watu wote dunia yote akapigana nao, lakini Akawashinda wale wote ambao hawakuandikwa katika kitabu cha nani? Cha uzima. Manake wale ambao hawajasimama katika kweli, hawajajiandaa kupigana na hii vita, hawajajiandaa kujua kwamba kukabiliana na hatari inayokuja. Masaa haya ndio wanaandaliwa watakaoweza kustahimili kwenye lile pambano, wanaoenda kustahimili kwenye hii vita. Ndio maana anasema atakapoinuka atatangaza sheria, na anaelekea kutangaza sheria, na anasema atapewa uwezo wa kupigana. Atapigana kabila jamaa, kabila jamaa, atapigana na watu wote, atapigana na lika za watu wote, atapigana na mataifa, atapigana na viongozi, atapigana na wachungaji, atapigana na waimbaji, atapigana na wachamungu wote, kabila, jamaa, lugha, atapigana nao, naye atawashinda, atawashinda. Lakini Yesu anasema wale peke yao ambao atawashinda ni wale ambao hawajaandikwa katika kitabu cha nani? Cha mwana kondoo. Maana yake muda huu ni muda wa kujiandaa. Ndio maana sasa watakaoshinda ni wale ambao wanaijua hii siri, wanajua kwamba lazima kanisa litapitia hapa, lakini kwa sababu shetani amedumbukia katika vyuo vya Biblia, ameshawadanganya wengi ya kwamba hii vita haitakuwepo, na ndio maana amewaita, amewapeleka wapi? Amewapeleka katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, wameenda kusaini. Kwa sababu gani? Kule ameshawatangulia kule kwenye vyuo vya Biblia vyote ameshapandikiza mamluki wengi, wameshafundishwa nini? Wameshafundishwa Yesu atakuwa amelichukua kanisa, watu watakuwa wameenda wapi? Mbinguni. Na ndio maana walienda kusaini Amerika Kusini pale, walienda kusaini saini ya kuungana na wakajiunga katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Na mwisho wa siku nimekwambia atawageuka, na kuwageuka ni nini? Na wote watastaajabu. Makanisa waliojiunga watastaajabu, watamstaajabia yule, watageuka, watawageuka, wataanza kujiuliza, mbona huyu ni mwenzetu, mbona imekuwaje? Na ndio sasa hivi ameshaanza kuwageuka. Mara anasema kwamba oh, hakuna jehanamu. Nadhani wenyewe wanastuka, wanajiuliza vipi, mbona huyu ni mwenzetu? Mara anasema kwamba mashoga wapeni nini? Wapeni haki zao. Wanajiuliza mbona hivi? Kanisa la Rumi limeshagawanyika, hata Roman Catholic ndani yake na makanisa yake madogo madogo tayari yameshagawanyika, kumepasuka katikati, kanisa limeshapasuka katikati, na wengine wa Roman Catholic, watu wa Mungu walioko mle ndani wameshakataa, lakini kanisa limeendelea kujigawa kwa sababu tayari anazidi kunena maneno ya makufuru. Na wale waliojiunga katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ambao wanasema ya kwamba tutakuwa mbinguni, tutakuwa tuna nini, hawajui ya kwamba yeye huyo huyo alipandikiza mamluki katika vyuo vya Biblia ili wafundishwe hivyo makanisani kwamba nyinyi hiyo kitu haiwahusu, kwa hiyo endeleeni. Kwa nini? Lengo ni kuwapumbaza watu. Wamepumbazwa, makanisa yamepumbazwa toka muda mrefu, watu wamesinyaa, wanajua hivi hivi kitu sisi haituhusu, au nabii huo, na watu wana commentigi ujinga, hawajui fasiri ya huu nabii kwa sababu wameshavurugwa. Hapa ndipo penye siri ya watakatifu. Neno la Mungu linasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu wao waishikao amri waishikao imani ya Yesu na amri za Mungu. Sikiliza, hapa ndipo penye subira, maana yake penye akili, wenye akili watafahamu. Anasema watajua, wataijua namba hii, watajua siri hii, wataijua siri hii ambayo Yesu mwenyewe aliiachilia kwa kanisa, watoto wake, kwamba wawe tayari, wajiweke tayari kwa ajili ya kupigana saa yaja. Tunakabiliwa na muda huu. Sikiliza jambo hili linaloenda kutokea. Hey. Usiku umeendelea, usiku umeendelea mno. Anasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu mwenye kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu ana sikio, akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na asikie. Huu ujumbe ni wa kwetu, hautakuwa mbinguni wewe na kuambia. Epuka hizo propaganda, ondoka kwenye hizo propaganda. Mambo yako tayari yameshatimilika na yanatimilika machoni pako. Nawaambia wachungaji, badilisheni injili hiyo. Mmeshadanganywa kwa sababu mmeshagapigwa upofu kule kwenye vyuo vya Biblia. Naomba mbadilishe hivi vitu, kanisa litapitia dhiki hii hapa. Badilisheni kufasiri unabii, badilisha, badilisha.
Sikiliza vizuri, kila kitu kinatimia. Unabii uko hapa, hautafsiriwi na akili za kibinadamu. Sikiliza vizuri sasa, sikiliza vizuri. Ufunuo 13 mstari 11, ambapo ndio penyewe sasa huyu mnyama anaenda kuinukia wapi? Ambapo tayari ameshainuka na kuonyesha anaenda kuinuka kesho kutwa hapa. Sikiliza, anaenda kuinuka kesho kutwa, subiri uone anainuka ikwae, anainukaje hapa. Sikiliza. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Kisha nikaona mnyama mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, akipanda mnyama mwingine akipanda kutoka katika nini? Katika nchi. Alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na pembe mbili. Maana yake sasa utawala huu unakuja kuinukia. Yohana nauona unaibukia wapi? Kwenye taifa la Marekani, taifa lenye nguvu. Marekani ni taifa kubwa, likinena jambo lazima mataifa mengine yafate mkia. Na washangaga watu wanaanza kuizungumzia Israeli na Marekani waipambanishe. Sikiliza, hakuna cha Israeli. Israeli ya zamani ilishagaachwa. Acha kuweka sifa za Israeli ya zamani ambayo haipo kabisa. Israeli ishafutwa kwenye ramani za upiganaji. Israeli ishapigwa, ni kitu cha kawaida tu. Maana taifa linalotambulika lenye nguvu duniani ni hili hapa, na ndio maana mnyama huyu hapa anakwenda kuibukia pale Marekani. Tunamuona hapa Ufunuo 13 mstari wa 11, utaona hapa taifa la Marekani hili hapa ndo ni kubwa duniani, ambalo ndilo litafanikisha, ambalo ndilo kwenye harakati za mwisho kwenda kuleta mapinduzi ya kuileta dunia mpya, mapinduzi ya kusimamisha 666. Sikiliza vizuri hapa. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Maana yake ni kwamba mnyama ataibukia, ameshaibukia. Kwani uelewi ya kwamba shetani na ni papa, yani harakati zake zote anazifanyia wapi? Marekani. Anaibulia pale, yani dini ya Kirumi, dini ya Kirumi, dini ya Kirumi, mamlaka ya Kirumi, dini ya Kirumi, utawala na serikali ya Kirumi hii iliyokuwa hai imeshapoteza nguvu, inaibukia hapo Marekani. Ndipo pana yani Roman Catholic ndo iko hapo, dini ya Kirumi ya Kikatoliki iko pale, dini ya Kirumi iko pale, wakina Obama, wakina nani wako pale. Sikiliza mtu wa Mungu, ndipo utawala huu Yohana naona utainukia hapo, utapata nguvu. Na sasa nataka niende sasa kwenye point kukurudisha huko kote, nimekukimbiza haraka haraka, ila huwa nalifundisha somo kwa kutulia, na nimelifundisha sana. Ukifuatilia vizuri huko ndani utaelewa mambo mengine ambayo nimeyafundisha kwa kina. Sasa naomba nikupeleke uone sasa kwamba tayari ameshainukia hapo, na harakati sasa za kwenda kusimamisha hizi sheria, za kwenda kusimamisha sheria nzito, kwa sababu harakati zote zimeshakamilika. Sasa unabii unaenda kujifunga wapi? Tunaona sasa hivi hapa kuna Biden sijui ambaye ndio mtawala sasa hivi, rais sasa hivi yule mzee Biden sijui, ambaye huyo mzee tayari hapo wanaenda kuchagua, yeye amejiondoa kwenye uchaguzi. Lakini nataka nikwambie, rais ambaye anayekuja kuitawala nchi ya Marekani ni Trump. Isikilize vizuri, naomba mnisikilize. Rais anayeenda kushika nchi ya Marekani ni Trump. Sasa Trump, angalia, ili apate kufika, kwa sababu ili afike anatumia ajenda kubwa ya muovu shetani. Ameshaingia naye makubaliano Trump, yeye hatokuwa na sera kama zile ambazo wanazifanya wanasiasa wengine. Yeye ameshaenda mbali, ameenda kuchukua sera za mnyama. Sera za nani? Sera za upapa ndizo anainuka nazo.
Sera hizo za upapa, kumbuka papa yuko amekalia mnyama. Mnyama nani? Mwekundu sana. Nani? Shetani. Amekalia naye papa amekalia mnyama mwekundu sana, shetani pale Italy. Maana yeye ndio anapokea nguvu kutoka kwa shetani kuleta duniani. Ajenda zote lazima atimilize utawala wa Kirumi. Sasa sikiliza, kwa hiyo Trump anatumia ile ile nguvu na siasa na akili ya kuja na Biblia. Na ndio maana hapa nataka nikuonyeshe hii clip ili uone ya kwamba tayari unabii unaenda kujifunga. Tayari ya kwamba anaahidi, anasema tunarudisha dini. Serikali na dini zitakuwa kitu kimoja, anasema yeye mwenyewe.
I'm proud to be partnering with my very good friend Lee Greenwood, who doesn't love his song, God Bless the USA, in connection with promoting the God Bless the USA Bible. This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents. Yes, the Constitution, which I'm fighting for every single day, very hard to keep Americans protected. Also, the Bill of Rights, the Declaration of Independence, and the Pledge of Allegiance are all part of this God Bless the USA Bible. And it's just very important and very important to me. I want to have a lot of people have it. You have to have it for your heart, for your soul. Many of you have never read them and don't know the liberties and rights you have as Americans and how you are being threatened to lose those rights. It's happening all the time. It's a very sad thing that's going on in our country, but we're going to get it turned around. Religion and Christianity are the biggest things missing from this country, and I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. All Americans need a Bible in their home, and I have many. It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book. This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back America and to make America great again is our religion. Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong. In the end, we do not answer to bureaucrats in Washington. We answer to God in heaven. Christians are under siege. We must protect content that is pro-God. We love God, and we have to protect anything that is pro-God. We must defend God in the public square and not allow the media or the left-wing groups to silence, censor, or discriminate against us. We have to bring Christianity back into our lives and back into what will be again a great nation. And I think you all should get a copy of God Bless the USA Bible now and help spread our Christian values with others. There you have it. Let's make America pray again. God bless you, and God bless the USA.
Tunarudisha dini yetu, tunairudisha Biblia. Sio kwamba anarudisha Biblia, wanarudisha utawala wa Kirumi, anarudisha sheria za Kirumi. Nataka nikuonyeshe Trump ni rais ajaye na ndiye atakayekamilisha mipango hii mizito pa kwenda kujifunga na kuinuliwa tayari 666. Sasa Trump yeye hana siasa za wale wanasiasa wengine pale Marekani. Yeye ameshaenda kuibukia, ameenda kwa shetani kabisa na kwenda kuchukua ajenda za kiulimwengu, ajenda za shetani toka misingi ya ambapo unabii unapoanza kuzungumzwa. Sasa Trump anachukua ile njia ya yule mnyama. Sasa kwa sababu amechukua sera za mnyama kuzipeleka kwenye taifa la Marekani, na kumbuka nguvu ya yule mnyama iko wapi? Iko Marekani. Sasa Trump ili apate nafasi ya kwenda kusimama kurejea tena kwenye kile kiti, na ndio maana nakwambia anaenda kuwa rais, ili akapate kwenda pale kuwa rais, anachokifanya Trump anaangalia sera gani mnyama. Sera ya mnyama yoyote ukiishika lazima iwiki, kwa sababu ndio mnyama mwenye nguvu na sera kubwa.
You have as Americans and how you are being those rights.
Maana anasema na hakuna wa kushindana naye, ana akili nyingi.
All the time. What's going on, but we're going to get it turned around.
Hebu sikiliza, Trump anasema
Religion is the biggest things missing from this country.
ataenda kurejesha dini Na dini itakuwa sio ya kuchezea,
Biggest problems we have. That's
itakuwa ni kurejesha kwa nguvu. Hebu sikiliza kama hapo anasema kwa nguvu,
Americans need a Bible in their homes.
anasema tunaenda kurejesha dini kwa nguvu.
Favorite book.
Sasa swala la imani ni la uhuru, sio la nguvu.
Is a reminder back America great again.
Swala la wokovu, swala la imani halihitaji nguvu. Kwa hiyo ukiona anazungumza sela watatumia nguvu, maana yake anaenda kurudisha. Atakapokuwa rais anaenda kurudisha nguvu ya dini ya Kirumi, serikali ya Kirumi.
Overseas.
Ndio maana anasema jeraha lake la mauti litapona tena. Hebu sikilizeni watu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu, linaenda kupona hapa sasa.
Just to face
Unajua limeshapona sasa, bado halijaanza kufanya kutoa makufuru, sheria ngumu na watu watauawa. Sasa linaenda kwa sababu limeshapona, anachoenda kufanya nini sasa? Kulazimisha ibada. Kulazimisha ibada gani? Ibada itakuwa moja.
Now and help spread our
Anasema hivi,
There you have it. Let pray again.
sikiliza mtu wa Mungu, Trump,
Bless you and God bless the USA. To be partnering with friend Lee Greer.
angalia sera hii ameichukua yeye.
Because in love his God bless the USA.
Anasema hivi, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
USA. This James 36 which is the Constitution, which I'm fighting for every
Maana yake dini itaungana na serikali kupitia mataifa la Marekani litakapotangaza.
to keep Americans
Kumbuka ndipo nimekwambia mnyama ndipo alipoibukia, na ndipo taifa la Marekani hili linazungumzia, litatangaza sheria. Na kumbuka kituo hiki ni cha yule papa. Papa ndio ameishika Marekani.
part of this.
Na kumbuka papa ni Rumi.
Have never
Papa ndio kiongozi, nazungumza hapa Rumi ndio kiongozi, papa ndio kiongozi wa vitu vyote vinavyoendelea sasa hivi hapa.
Rights. It's
Sijui ushoga, sijui kitu gani, sijui makorokoro, yote yale maovu unayoyaona, mchakato wake huko chini huku. Sijui hao wazee genzi, sijui genzi, watoto wale wanaopinga. Nitakuletea pia hata maandamano, wale vijana wadogo wadogo, ni mpango ule ule.
Country is going nowhere.
Ajenda zote ziko nyuma ya papa,
All Americans need a
zote ziko nyuma ya papa. Sijui kuandamana, na ndio maana nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo Kenya, achana na masuala ya kupiga yule rais.
it's a lot of Bible is a reminder to bring back American religion. Religion is so
Hiyo nguvu mnamshambulia huyo, hamjui.
come back strong, just like our country.
Nimewaambia kabisa huyo mzee, huyo rais wa Kenya mnamuonea.
In the end, we do not corruption can we answer.
Kuna nguvu ya upapa nyuma ambayo sio tu Kenya, Nigeria imeshafika.
Christians are protect content
Sio tu Nigeria, sehemu zote hao watoto sijui ndio wanaitwa genzi. Lakini nyuma ya yote maandamano haya ni upapa.
and not allowed by media,
Hakuna nguvu itakayoweza kuushinda.
silent censor against us.
Mnamshambulia tu rais. Na ninawaambia, na nimewaonya toka ile siku ya kwanza mnashambulia. Nimewaonya wa Kenya, nimewaonya, niwaambia mnashambulia rais wenu bure.
You all should
Nyuma yake kuna upapa. Nguvu ya 666 inaandaliwa.
values with others.
Sasa sikiliza vizuri mtu wa Mungu.
Let's make America pray again.
Jambo hili litalazimishwa, dini itakuwa moja pamoja na nini?
Very good friend, Lee He was in love
Na dunia. Na ndicho kinaenda kutokea. Msikilize Papa, msikilize Pope Trump ameshika Biblia, anasema naenda kurudisha, inaenda kurudishwa Biblia na amri 10 za Mungu zinaenda kuwekwa kwenye madarasa.
the document
Sasa niambie, na hizo kauli zote ni za kwake.
keep Americans protected. Also, the
Hizo kauli zote ni za kwake.
Pledge of Allegiance.
Amri zote 10 zinaanza kubandikwa madarasani kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Uniambie amri 10 za Mungu zitaenda kuwaje mle ndani? Hizo amri 10 za Mungu zinaenda kuwaje?
Many of you have never read them and don't know those and rights you have.
Ni amri gani? Ni sheria gani?
So now you are
Maanake zitaenda kubandikwa duniani kote na zitalazimishwa kama sheria za nchi.
rights. It's happening all the time.
Maana yake tena nasema katiba itakuwa ndani ya Biblia itakayoiongoza Marekani.
Religion are the biggest things missing.
Katiba ya Marekani itakuwa ndani ya Biblia.
That's why our country is going nowhere. This is religion.
Katiba na sheria Ya nchi ya Marekani itakuwa ndani ya nani? Ya Biblia.
It's a lot of people's.
Sasa wewe niambie,
This Bible is a reminder that the biggest
sheria na katiba na Biblia vinaendana?
America and to make again is our religion.
Sheria ya nchi, katiba ya nchi na Biblia. Watu ambao ni wajinga wanaona kana kwamba anaongea kitu ambacho kiko sawa,
In the end, we do not answer to
lakini kuna ajenda nzito inaenda kulipuka hapo. Serikali na dini zikishaungana, hakuna mambo lazima yaharibike,
We love God.
mambo lazima yaharibike.
Anything
Na anasema analazimisha kwa nguvu.
must defend God.
Jamani, jioni imekaribia.
The media or the left.
Na hapo sasa anaenda kusimama. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini Trump amepigwa risasi pale?
Bring Christianity back into our lives and back into again a great nation.
Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya kafara.
All should get a God bless Bible now and
Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya jambo lolote ili kumuintroduce au kuintroduce nguvu anayotaka kuja nayo.
pray again.
Unajua Trump amepewa nguvu na tayari ana factor kwenye akili za watu, na tayari watu wameshapata wanampa respect kwa sababu tu kwanza kile kitendo cha kupigwa risasi hapo, alafu ajafa na akaendelea kufanya nini? Kushangilia. Alafu baada ya hapo nini kinaenda kutokea? Akapata jina kubwa dunia yote, vyombo vya habari vikagonga. Maana yake ndio rais ajaye ambaye atakayesimama. Alafu na mtu ambaye aliyeweza kumpiga risasi alikufa pale pale. Yaani nataka nikwambie huyu mnyama ana uwezo wa kutumia njia yoyote kukuinua wewe ama kuinua ajenda zake ili zifike kwenye akili yako ziataki, kukuandaa kwa ajili ya kufika kwenye pambano la mwisho. Na hizi harakati zote, sijui Trump amepigwa risasi, ni harakati za mnyama,
Our country, but we're going to get it turned around.
harakati za mnyama kwa lengo la kusimamisha tu ile saikolojia ya ulimwengu.
We have to bring them back fast. I think it's
Trump anarudi na anarudi kwa njia ya Biblia. Hebu niambie, rais anaingia na siasa ya Biblia?
All Americans need a home, and I have.
Ogopa, ogopa. Naomba Wakristo usilichukulie jambo jepesi, muda umeshafika.
The biggest thing we
Anakuambia anaenda kurudisha Biblia,
America great again is our religion.
anakuambia kutakuwa na sheria inarudishwa hii Biblia kwa nguvu.
Back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong.
Ndugu yangu, bado umesinzia.
In the end, we do not answer bureaucrats in Washington. We answer to God.
Wakina mama bado mmesinzia.
Christians are under siege. We must protect content that is pro.
Tuko nyumbani, ni pale tunapaona nyumbani.
We love God.
Yesu anakaribia kuja.
That is pro God. We must defend God square and not allow the media
Una ajenda gani? Kwa nini sasa usikae macho?
silent censor.
Sijui maandamano ya watoto wale, sijui Kenya, sijui Nigeria, watu mnachanganyikiwa. Wakenya mnielewe. Sometime unajua
And I think you
kuna watu wanafikiri kuwa
bless the USA Bible now and help.
tunapoyaongea haya tunafikiri tunatoka kwenye akili zetu.
There you have it. Let's make America pray again.
Utumishi huu tulionao si bure.
God bless the USA.
Hatuongei na kuhubiri vitu propaganda, na kila kitu ambacho nimekihubiri, hata hayo yote ambayo yameanza kutokea, sijui manini, sijui mambo ya nini, yote tumewaletea hapa, nimewaletea hapa, na yametokea na yametokea na yametokea.
Includes our founding father documents, yes, the Constitution.
Sasa hivi angalieni kinachoenda kutokea. Trump anaenda kurejesha Biblia.
Rights, the Declaration of
Anakuja na siasa ya kutumia Biblia. Kumbuka wakati utawala huu wa Kirumi ulipopoteza nguvu yake, watu wakakimbilia Marekani kwamba kuna uhuru wa kuabudu. Watu walikuwa wakiuawa, mitume walikuwa wakiuawa, lakini wakimaliza kuwaua kipindi hicho, wakimaliza kuwaua mitume watu kama 200 leo, lakini kesho tena wameongezeka kama 200. Mwisho wa siku utawala wa Kirumi kasema hawa watu wana nguvu sana, hatuwezi kuwamaliza. Sasa tufanyeje? Tushushe silaha chini. Angalia saikolojia iliyotumika, tukubaliane nao. Na ndio maana utawala wa Kirumi ulianza kurudisha nguvu zake, uliwaalika pale Marekani Wakakimbilia wengi. Ukisoma katika Ufunuo 12, yule mwanamke akakimbilia jangwani. Jangwani wapi? Ni Marekani,
It's going to come back, and it's going to come
ambako ndiko ndio mwanamke ni kanisa. Kanisa lilikimbilia jangwani likaenda huko.
And we answer to God in heaven.
Kwa hiyo lilienda pale, kuna uhuru wa kuabudu na wengi walikimbilia pale, ndio.
Pro God.
Lakini pale kulikuwa kumetangazwa uhuru wa kuabudu, na yeye ndio aliinukia pale akiwa na yeye ameshikilia Biblia.
Public square and not allow the media or the left
Ameshikilia Biblia na wengi wakamkubali. Ndiyo maana wengi wamejiungamanisha.
Into our lives and back into
Lazima muelewe, Wengi wamefanyaje?
a great nation.
Wamejiungamanisha, wameshajiunga katika hii imani. Maana aliwaambia kwamba tayari jamani, msijali. Akaanza kuja kwa Biblia, anawakubalia, akaja kwa njia tusali pamoja, misa ya nyumbani, wanafuatwa mpaka nyumbani, wanapewa misaada, mashule yakafunguliwa, wakaja na unyenyekevu. Akili ya yule mnyama ni mfano wa mwanakondoo, ana akili nyingi. Ndio maana akateka watu wengi ulimwenguni, lakini taratibu, akiwa na lengo la kuwakamata taratibu taratibu na kuwanyonga. Ndiyo maana ile ile triki aliyoitumia pale wakakimbilia Marekani. Ndio maana ile taifa la Marekani halijajengwa na wazungu, limejengwa na watu wa mataifa tofauti tofauti, walikimbilia pale. Unabii Ufunuo 12 inaonyesha yule mwanamke akakimbilia jangwani, kanisa lilikimbilia jangwani kwenye uhuru wa nini? Wa kuabudu. Ndio taifa hilo lilijengwa na watu wa mataifa tofauti tofauti. Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, sera ile ile, maarifa yale yale anayoyatumia Trump amerudi na ajenda ile ile, anakuja ameshikilia Biblia.
From this country.
Ni ajenda na akili ya mnyama, ili wengi wampokee. Waprotestanti watampokea, Wapentekoste watampokea, kila aina ya mtu na wale waliojiunga nao dini mpya Krislamiki tayari duniani watampokea. Unafikiri hatoshinda? Atashinda. Ukristo una nguvu duniani kuliko hata Uislamu, na kwa sababu hata Uislamu ameshaunyakua, ameshauzofisha, ameshajiunganisha nao, hawawezi. Na ndio maana anatangaza dini Marekani, kwa sababu sasa anarudisha dini iheshimiwe, lakini sio dini hiyo ambayo unaichukulia wewe ya kuabudu kwa uhuru wa kuabudu, itakuwa ni ya lazima. Na ndipo sasa mtu wa Mungu amekuja na ajenda hiyo, anakuja kunyonga watu. Hakuna kununua, hakuna kuuza usipokuwa na chapa ya yule mnyama. Lazima ukubaliane nayo. Lakini nikwambie jambo la mwisho, ni vizuri mtu wa Mungu, mifumo yote ya pesa, mifumo yote ya kwenda kununua, mifumo yote ya kusafiri, mifumo yote ya kazi itabanwa kwa watu wa Mungu, hawataweza. Kwa hiyo sasa, kabla jambo hili halijaenda kuitika kuharibika, ni vizuri natoa ushauri. Wewe mtu wa Mungu uliyeko Marekani, wewe mtu wa Mungu uliyeko Sudani, wewe mtu wa Mungu uliyeko mjini, wewe mtu uliko Tanzania, wewe mtu uliyeko wapi, tafuta mahala ambako utaanza kupata uzoefu wa kuweza kujitegemea.
Bible is the King James Version and also includes our founding yes,
Chakula mashambani, vijijini. Ndiyo muda sasa wa kuanza kutafuta mahala ambapo pakukubali kwamba sapata kuwa na ile chapa. Lazima uwe na chapa ile ya mnyama ndio ukanunue. Sasa kinachohitajika ili kusurvive, kumsubiri Kristo mpaka arudi, ni kujitafutia njia ya kulima mwenyewe.
Never read them and don't know the liberties and rights.
Tafuta mahara penyewe sasa, tafuta vijijini, vijiji, anza kutafuta fedha zako, tafuta taratibu. Muda unakuja, Trump anaenda kuingia, anaenda kuharibu mambo. Na kama hatoingia Trump, nataka nikwambie, anayeenda kuinuka kwenye kile kiti pale Marekani ndiye atakayekamilisha huu mpango. Mungu akubariki, Mungu akupe neema. Simama na mimi tumtumikie Kristo. Muda umefika, pesa zitatupwa kila mahala, mali zitatupwa. Sasa sijui rafiki yangu, wewe rafiki yangu mwenye pesa, mwenye mali, tunakuita. Je, masaa yatakapofika hazina faida yoyote.
Fanye ima, tumtumikie Bwana. Ninayo changizo milioni 16 kwa ajili ya vyombo, kwa ajili ya kukuletea injili kama hii. Mungu akubariki. Tumia namba hizo za simu, jiandae. Sijajua umejiandaaje, jiandae, maana Yesu anarudi. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.